Na niko na H.Baba hapa, mzee wangu anaitwa Hamisi Bishoo.
Yeah.
E bana, sasa mimi moja kati ya kitu ambacho nilikiona na nikaona da, hii mwanangu hii H.Baba kama kuna namna alikuwa na feli, yaani kwamba eti bi mkubwa Mama Hamisi aliuza nyumba ili wewe uweze kuoa. Kweli mzee wangu, yani ulimruhusu bi mkubwa auze nyumba wewe upate pesa kutolea mahali, then bi mkubwa akaenda kupanga? Ni kweli mzee wangu?
Issue ni kwamba ni bi mkubwa kuna nyumba alijenga kwa muda mrefu sana, ilikuwa ile nyumba haijakamilika. Kwa hiyo mimi wakati nataka kuoa nilimwambia uza, afu mimi nitakuja nikujengee, nitafanikiwa tu mamangu. Na kweli bana, kwa dua za Mama Hamisi bana, nyumba ile tukauza, nikamuoa Flora Mvungi, tukapata watoto wawili, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nikamjengea nyumba yake sasa ambayo ikakamilika moja kwa moja, nikamfanyia kama surprise, na imekuwa ni bahati kubwa, hata wasanii wengi wanaiga kile ambacho nilichokifanya mimi, na wenyewe wameanza kuwa wajenzi, sababu wengi walikuwa wanafanya tu starehe. Kwa hiyo Mama Hamisi sasa hivi yuko kwake na maisha yanaendelea, namshukuru Mungu, na ndugu pia wapo. Shukran sana kwa support ya familia, yani kwamba kuwepo tu pale mimi inatosha kabisa. Wanaendelea na Lenzi Sukuma gete gete.
Sasa yani unajua wewe ulikuwa unajua unaenda kufanikiwa kwa sababu hiyo ni moja kati ya kamari ambayo ulicheza. Kama ungefeli kwenye maisha yako ungeijutia sana, yani kumtoa bi mkubwa kwenye nyumba yake na kwenda kumpangisha kwa sababu wewe uweze kuoa, mzee wangu.
Angelala nje kwa muda, lakini kwa baraka za wazazi hazijawahi kumtupa mtoto hata siku moja. Wazazi wanatuombea sana watoto, na haijawahi kutokea mzazi akakuombea dua na isifike hata siku moja. Kwa hiyo mzazi aliridhia, mwanangu, naamini kipaji chako, naamini unachoenda kukifanya, naamini ndoa yako naiwekea baraka, naamini mafanikio yako, najua ipo siku utaniletea nyumba. Na ni kweli nikaileta nyumba, sio kubeba, nilileta nyumba kupitia akili na mawazo na kazi nilizozifanya mimi. Kwa hiyo namshukuru mamangu kwa kuniamini na mimi naye nikamwamini.
Bana. H.Baba baba baba.
Hatari kabisa, hatari kabisa.
Eh bana, thanks for your time my brother.
Ala bara juu ya bara, lakini adhana hiyo ni muda sahihi wa kwenda kuswali kwa sababu mwadhini anaadhini.
Au sio? Shukrani sana.
Mimi naomba niende niwahi ibada.
Haya.